Neema ikaja. Unajua huwezi kushindana na neema. Unaweza ukawa una bidii sana, lakini huwezi kuwa na bidii zaidi ya neema ya Mungu. Kwa hiyo shukrani ina activate neema, ina activate favor, ina activate nguvu ya Mungu ya kukusukuma na kukuwezesha uweze kuwa na ufanisi, lakini pia uweze kuwa na nafasi. Kwa miaka niliyokaa, nimekaa mtaani sasa miaka 9. Kuna watu wengi sana huwa wanapotea. Unaona watu ambao wako fire hapa, mwenyekiti, mkienda outreach, watu wanahubiri injili hadi nyewe wenyewe wanakasfeta, mnatamani kwenda kuokoka tena. Hebu wape muda waingie mtaani huko, wapate kazi, apangiwe kazi huko mkoani Rukwa huko. Eh? Sisemi Rukwa kwamba ndio mkoani sana, yaani nasemea tu mkoani mbali huko, uende huko ukawe mfanyakazi huko wa serikali. Baada ya muda sasa, kwa jinsi ambavyo ulikuwa wa moto, tunatarajia ufungue kanisa huko, labda kama Chairman Wilson alivyofanya, ufanye huko mambo, yani tuone mambo yanaenda, kwa sababu unapoteaje? Vitu vipo ndani, umekaa chuo huko huko powerful, lakini asilimia kubwa ya watu wakishaingia kwenye ubize wa maisha anaishia kuwa yeye na kazi yake na mke wake na watoto wake, au na mume wake na watoto wake, na kwenda kanisani Jumapili, na katikati ya wiki shughuli imeishia hapo. Unawezaje ukatoka chuoni ukaenda mtaani na bado ukawa na nafasi na bado ukawa na neema, ukawa na nguvu ya kuendelea kufanya mambo kwa ajili ya ufalme? One of the ways ya kuactivate neema ya kukuwezesha ni nini? Thanksgiving. Kuwa mtu wa shukrani.